Jambo mtazamaji wa Wapo TV popote pale ulipo, karibu katika dakika chache za kukumbushana kuelekea kongamano kubwa Afrika Mashariki litakalofanyika nchini Tanzania Novemba 10 hadi 12, yaani siku tatu ambalo linafanyika. Unaweza kusema ni kongamano la kufunga mwaka wa mwaka huu 2022. Na ombi langu kubwa kwako mtazamaji ni kusikia sauti za baadhi ya watumishi wa Mungu ambao tumewaalika hapa, kukualika wewe ambaye mtazamaji una kiu ya kutamani kufika katika kongamano hilo. Awali ya yote tutamsikia hapa mtumishi wa Mungu Askofu Steve Mulenga. Yeye ni askofu mkuu wa makanisa ya FPCT, lakini pia tutamsikia hapa Dr. Daniel Aweti, huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Pentecost Assemblies of God PAG, kwamba wao wana neno zuri la kukukaribisha katika kongamano hili. Karibu sana.
Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana kwa watumishi wa Mungu, na ndio maana mada kuu inaanzia pale pale katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Zinaorodheshwa pale kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Sasa mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Halafu sasa yule Roho Mtakatifu atawasaidia, atawawezesha hao sisi tunaopokea nguvu ya Roho Mtakatifu kuwa mashahidi wa Yesu, yani kuthibitisha yale matendo makuu ya Yesu Kristo katika udhihirisho wote. Kwa hiyo kama kuna mtumishi yoyote ambaye atakosa kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu, lazima arudi kwanza hapo kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza kwa mstari wa 8. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, mitume. Amekaa nao, amewafundisha, wamekuwa na hofu, wamekuwa na uoga. Kuna wakati amewavuvia au kuwaonjesha tu kidogo ile Roho Mtakatifu. Lakini baadaye aliwaambia msitoke sasa, mtapokea nguvu, ule uwezo sasa ambao utawafanya ninyi muwe mashahidi wangu wa kweli. Na shahidi sasa ni yule ambaye ameshuhudia kwa macho yake, amesikia kwa masikio yake, ana ujuzi ambao amejionea. Anaupata wapi sasa? Ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana sana kwa mtumishi wa Mungu kwanza kupokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kando ya mambo ya theolojia, kando ya mambo yoyote yale, Roho Mtakatifu mwenyewe amkubali. Anapokewaje Roho Mtakatifu? Ni sasa ile kiu ya mtu na kuamini lile neno ambalo Yesu alisema kwamba mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kwa vijana, kwa watumishi wote wanaotaka na wanasikia hamu ya kuona madhihirisho makuu ya Roho Mtakatifu kufika kwenye hili kongamano, kwa sababu tu si ile hamu wanayoitaka, lakini watajifunza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyo, anaongozaje, anashaurije, anatumikaje na mtu.
Kongamano maana yake ni kusanyiko. Watu wanakusanyika. Mtu mmoja hawezi kukaa mahali tukaita yeye ni kongamano, haiwezekani. Na lazima kukusanyika kutoka pande mbalimbali tukiwa kama viungo katika mwili wa Kristo. Ukimwangalia mwanadamu ana viungo. Hivi viungo vyote vya mwili ukiambiwa tu ukaulizwa viko vingapi, unaweza usijue viungo hivyo. Na viungo hivyo vyote tunaviita ni kongamano la mwili. Ni mkusanyiko. Na niseme jambo moja kwamba katika Agano Jipya Roho Mtakatifu alishuka kwenye kongamano. Nilipokuwa Israeli kule, nilipanda ghorofa ya 3 kule, mahali ambapo akina Petro walipojazwa. Nilisimama pale nikawa naangalia walikusanyika. Kwenye kitabu cha Waebrania ukisoma mlango wa 10 mstari wa 24 na 25, anasema kwanza, anasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, mkihimizana Na kuonyana na kusaidiana. Maana kama kongamano ni maana yake viungo vyote vimekusanyika pamoja. Huo ndio umuhimu wa kongamano hili la Roho Mtakatifu. Sasa mimi nitoe wito na rai kwa wasikilizaji wote wanaonisikiliza. Tunaposema karibu kwenye kongamano la uamsho wa Roho Mtakatifu, unatimiza agizo la Mungu alilosema kwenye Waebrania, tusiache kukusanyika pamoja. Kwa hiyo hiyo tu inatosha mtu kuhamasika kwamba kuna mtu ametuita. Na mimi nashukuru umuhimu wa hili kongamano ni kubwa na nzito. Kwanza lazima atokee mtu mmoja. Mungu huwa katika utaratibu wake anaita mtu, haiti kundi, mtu mmoja tu. Huyo mtu mmoja anaenda kutimiza kusudi la Mungu, huyu mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja anaunganisha wengine. Na huyo mtu mmoja si mwingine Askofu Kamanyu. Na huyu ni mtu sahihi, maana kama ni mtu tu ametokea huko huko hatujui alikotoka, alafu anatuita, tusingesema yes. Mimi niseme ukitaka kitu ambacho ni cha thamani, ukielewa ile value yake, ile uthamani wake, lazima uigharimikie. Hakuna kitu ambacho kama ulivyotoa mfano, Baba Askofu hapo umeeleza. Walipoambiwa njoni hawakulipiwa kweli. Mimi nilikuwa nafikiri kutoka Galilaya mpaka Bethlehem. Nilitembea. Tulitembea pale, nilitembea hiyo njia. Tunaenda kana kwamba tunaenda kujazwa Roho. Lakini pia tulipata uamsho ile ghorofa ya tatu pale. Sasa niseme kongamano hili ni muhimu, watu waje. Na ni muhimu kwa nini? Huyu Roho Mtakatifu sasa hivi hasemwi semwi.
Naam, ni watumishi hao wa Mungu na bila shaka umewasikia vizuri. Lakini safari yangu ya kukuletea simulizi hizi chache kwa baadhi ya watumishi wa Mungu haikuishia hapo. Sasa ni kuletea watumishi wengine ambao pia wanakualika ni kwa nini kongamano hili la Novemba 10 hadi 12 hupaswi kulikosa. Si wengine basi ni watumishi hao ambao watakuja ambao ninakuletea ni pamoja na Askofu Profesa Rejoice Ndalima, yeye ni wa kanisa la Lighthouse Christian Center, pamoja na Askofu Deo Lubala. Huyu ni askofu na mwakilishi mkuu wa askofu mkuu wa makanisa ya Kipentekoste CPCT hapa nchini Tanzania, kuelekea kwenye kongamano hilo la Novemba 10 hadi 12 jijini Dar es Salaam, kongamano ambalo litafanyika katika ukumbi wa BCC Mbezi Beach. Na hapa tuwasikie.
Kuna mambo Roho Mtakatifu anayafanya katika maisha yetu huwezi kuyakuta wapi? Shule na mahali popote. Una mume mkorofi, mke mkorofi, vikao havina majibu. Yaani nafasi ya siku tatu hizi inaweza kujibu maswali yako uliyotafuta majibu yake kwa miaka hata 50. Mimi ningemsihi msikilizaji au mtazamaji wetu, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mhubiri, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mtumishi wa Mungu, imani yoyote, na yule ambaye atafaulu kujiandikisha, fursa hii ni adimu sana, na ukichelewa kujiandikisha, ikifika ile idadi unayoitafuta mstari utachorwa. Kwa usije ukaambiwa nafasi, maana kuna wanakuja kutoka Uganda, kutoka DRC, kutoka Kenya, Tanzania yenyewe, mikoani huko. Kama Mganda na Mkenya anawaka moto ilikuja kwenye kongamano, wewe uko hapa Manzese au Gongo la Mboto au Chanika, unaona ni mbali. Watu wanagharamia, wanakata tiketi za ndege dola 700, 800, 1000 ahudhurie kongamano kwa gharama zake. Wewe uko hapa ni kupanda daladala tu, kama una usafiri binafsi kwenda kuhudhuria na kurudi, unapata hazina ambayo itakusaidia miaka yako 20 ya huduma mbele. It's worth doing. Mgeni rasmi tumeshasema ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anajua tuna kiu, tunamhitaji. Nikuhakikishie Roho Mtakatifu atashuka kwa nguvu za uweza wake, na kuna maajabu yatatokea Dar es Salaam kama ilivyokuwa Azusa, kama ilivyokuwa si maeneo mengine ambayo tunayajua, kama ilivyokuwa Igale.
Yawezekana ili ni wimbi mojawapo katika yale mawimbi ambayo Mungu anataka kutokea hapa, watu wakafanya mambo fulani yaje, kama ilivyokuwa Yerusalemu.
Mimi ningesema kwamba kwa kweli kila ambaye anasikia tangazo hili na anaingia katika ile category ya wale watu ambao wanahitajiwa kuja, yani asikose. Kwa sababu unajua Mungu anapotaka kufanya kitu huwa anatumia mtu. Naona, na kwa mantiki hii mimi naona kabisa kwamba Mungu amemtumia askofu. Naona, na Mungu anachotaka tu ni access. Sasa hili ni swala ambalo ni nani anayefahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu akasikia kuna maandalizi kama haya, alafu asione kwamba anapaswa kuwa mahali hapa? Unaona, kwa sababu ni fursa, na wote tunajua kwamba tunahitaji kuona kanisa linainuka tena, linachukua nafasi yake tena, linatembea katika yani nguvu ya Mungu kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu majukumu ya kanisa hayajapungua. Unaona, kiasi kwamba tukae katika mazingira ambayo sio dhaifu. Unaona, na Mungu hajaahirisha ile lengo lake la awali. Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja tu ni kama imepigwa alarm kwamba kanisa tumepata fursa. Kwa mimi nataka wote waliolengwa waje, wote kama ambavyo Baba Askofu ameelezea, wote waje. Awe kama ni kiongozi wa kanisa, una watu chini yako, fanya hivyo. Na kama mlivyosikia kwamba tu si kwa sababu tu ya Wapentekoste, lakini makanisa yoyote yale ambayo yanaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu, basi hao wanahitaji kuwa sehemu ya kongamano hili, kwa sababu huu uamsho ni kwa ajili yetu sisi kama mwili wa Kristo, kama kanisa. Na bahati nzuri haizungumzii Tanzania tu, inazungumzia East Africa nzima, na pia na sisi kwetu sasa kama Watanzania tutashangaa sana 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 kama ili kongamano litajaza watu kutoka Kongo na DRC Kongo, kujaza Uganda, kutoka Rwanda, Burundi, alafu Watanzania wasiwepo. Tutakuwa tumejipunja sana, tumejipunja sana. Na mimi sidhani kabisa kama mtu wa Mungu ambaye unampenda Mungu, unapenda kazi ya Mungu, unapenda kuona uamsho, unapenda kuona kazi ya Mungu ikifanikiwa na ikifanyika katika uzuri na katika nguvu za Mungu, usite kujiandikisha.
Mtazamaji wa Wapo TV, Waswahili wanasema mgeni karibu mwenyeji apone, lakini katika kongamano hili sisi tuna mwenyeji wetu katika kongamano hili. Kwa nini na mimi kama mimi nitakuwa nimepona, kwa nini na wewe usipone? Tunaye hapa Askofu Sylvester Gamanyo, mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International na ni mwenyeji katika kongamano hili. Yeye atatupitisha nini hasa dhima ya kongamano hili, lakini kama kijana kuna fursa zipi ambazo kama mimi nitazipata au kiongozi yeyote mwingine wa kiserikali, kidini atazipata katika kongamano hili. Halafu baada ya hapo nitakuja kwa ajili ya kukumbusha nambari za simu, namna gani wewe utajisajili. Lakini tayari watumishi hawa wa Mungu ambao umewasikia wamejisajili. Askofu Sylvester Gamanyo huyu hapa.
Tuna kizazi kama cha Yoshua ambacho hakikumjua Mungu wa Misri wala wa jangwani, hakikushuhudia miujiza ya Misri, hakikushuhudia miujiza ya jangwani. Tuna kizazi hicho sasa hivi kina mwavuli wa Pentekoste, lakini bila utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakiachaje hiki kizazi? Wakati sisi tukiwa vijana tulikuwa na wazee tunawalaumu kwamba wazee hamtupi uhuru, wazee hamtupi fursa, wazee tulikuwa tunawalaumu. Sasa sisi ndio wazee, vijana wanatulaumu. Sasa hivi hata wala hatulaumu kwa sababu hawajui kile tulichokiona. Ndio maana ya huu ujumbe wa lakini mtapokea nguvu. Kizazi kipya cha vijana kikipokea nguvu hizi za Roho Mtakatifu, huo moto utakao waka ni wimbi jingine ambalo linatupeleka kwenye mavuno ya mwisho ya kulitakasa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Sisi tunaamini katika unyakuo. Kuna wasioamini katika unyakuo. Tunaamini nguvu ya Roho Mtakatifu pekee ndiyo inayoweza ikaweka kizazi kipya kikawa halisi. Lakini pia Huyu Roho Mtakatifu sio wa Pentekoste, ni nafsi kamili ya Mungu. Hatumtumii sisi, anatutumia sisi. Kwa hiyo baada ya kongamano hili la Novemba tarehe 10 mpaka tarehe 12, nina hakika Roho Mtakatifu, tumesema yeye ndiye mgeni wa heshima na tunakuja kwa ajili yake. Yaani watu hawaji kwenye kongamano kwa ajili ya Gamanywa, wanakuja ili mgeni wa heshima Roho Mtakatifu atuhudumie.
Mtazamaji wa Wapo TV, hayo ni kwa uchache tu baadhi ya watumishi wa Mungu umewasikia na umemsikia pia Askofu Sylvester Gamanywa hapo akituelezea juu ya dhima hiyo ya kongamano hili. Mimi nikualike tu jisajili. Watumishi wa Mungu tayari wameshajisajili, wewe vile vile bila shaka utajisajili. Nikukumbushe nambari za simu ya wewe ambayo unaweza kujisajili ni hizi hapa ya 0717 43 33 05, 0753 92 27 02. Lakini pia tukutane kwenye kongamano hilo la Novemba 10 hadi 12. Naitwa David Gile, endelea kutazama Wapo TV.